Na mtazamaji, katika kaunti ya Kisii zaidi ya wafanyikazi 200 katika sekta ya kilimo cha majani chai wamenufaika na matibabu ya bure kwenye kambi iliyoandaliwa na shirika la Kenya Tea Development Agency KTDA. Katika hafla hiyo ya siku mbili, imebainika kwamba kuna haja ya usimamizi wa kampuni za kilimo cha majani chai nchini kuimarisha bima ya afya kwa wafanyakazi wao, kama mwanahabari wetu Lois Wangoi anavyoarifu.
Kwa kipindi cha siku mbili, wafanyikazi katika sekta ya kilimo cha chai kutoka kaunti ya Kisii walifadhiliwa na usimamizi wa kampuni za kilimo cha chai nchini KTDA kupata matibabu na kujua hali zao za kiafya. Madaktari wanasema kiwango kikubwa cha wakazi walipatikana na maradhi ya mfumo wa kupumua pamoja na maradhi ya kisukari na shinikizo la damu.
This is a lifestyle disease, and it also depends on how you actually manage your life. That's why you are advised about good living a healthy life and making sure that you follow up you follow up through the hospital, getting to know that your health is okay.
Hapa takwimu zilionyesha kuwa wanaume wengi wanaugua ugonjwa wa kisukari huku kina mama walio na umri wa miaka 40 au zaidi.
Hata mimi niko na ugonjwa wa pressure. Sasa nilikuwa nimeacha kunywa madawa kwa ajili ya kukosa pesa. Leo nimekuja, nimepewa free. Watu wote wamekuja hapa, tunapewa free.
Sasa changamoto imetolewa kwa wafanyikazi katika sekta ya kilimo cha chai nchini kupata bima spesheli ya afya, ikizingatiwa kwamba kilimo hicho hupatikana katika sehemu zilizo na mazingira ya baridi na unyevunyevu.
All our farmers should be registered with an insurance company, because when you are sick, it is very hard to pay some of these bills.
It is our responsibility as KTDA Holdings and through our subsidiaries to see that our farmers are healthy.
Lois Wangoi, NTV.
Na mtazamaji.